Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz, vile vile Chris Brown. Juma Lokole ameshambuliwa sana na wadau washabiki baada ya kuwa ameleta kauli zake ambazo kikweli timu pinzani wameweza kumkataa wakisema kwamba hebu acha ushamba. Baada ya kuonekana ile video ambayo watu wengi wanasema kwamba Diamond ndo aliamua kuchukua simu akampa mtu akamwambia, mwanangu, hakikisha Chris Brown anasogea karibu yangu, wewe zoom mpaka mwisho, hakikisha umezoom mpaka aonekane tuko pamoja. Lakini Chris Brown alikuwa kwa mbali kidogo, japokuwa ni club ile ile, yani kama vile ni mpo sehemu kama darasani tu, yani kuna mwingine amekaa kule backbencher, kuna mwingine amekaa mbele kabisa karibu na mwalimu hivyo. Kwa hiyo aliyoko karibu na mwalimu anakuwa kidogo, yani aliyoko mbali na mwalimu ndo mtu ambaye yuko backbencher. Kwa Diamond pia alikuwa mbali na Chris Brown, lakini wadau wanasema kwamba Diamond ajitahidi akampa mtu akamwambia, mwanangu, hakikisha mwambo na mzoom asogeleane kabisa na mimi. Sasa Juma Lokole alichokuja kukifanya anasema kwamba aliyeomba alikuwa na shobo, alikuwa anaonyesha shobo kwa Mondi ni Chris Brown. Kwa maana Chris Brown alikuwa na shobo anamshobokea Mondi. Ndio maana kuna watu wanasema kama angalieni alivyokuwa anamwangalia Diamond, yani mshikaji alikuwa na wasiwasi na muangalia mshikaji ni nani? Umeona? Huenda namfahamu kwa sababu Diamond pia ni msanii mkubwa jamani. Tuacheni tu tukiongea tuongee, lakini mimi tukiongea tuongee yote, lakini Diamond pia kwa sasa hivi jina lake likofikia ni kubwa kwa sababu ashafanya kazi na kina Rick Ross. Rick Ross anajulikana huko Marekani. Umeona, ashafanya kazi na kina Mario, sio Mario, Omarion. Mtu ambaye anajulikana pia. Ashafanya kazi na watu wengi wa nje, ashaonekana watu wakubwa, mastaa hivyo. Kwa hiyo lazima watakuwa wanamfahamu kina Chris Brown, vitu kama hivyo. Watakuwa wanamjua hata kama si kivile, lakini wanamuhisi huyu kijana ni wa wapi, kwa sababu Diamond ashaonekana kina Wizkid, kina Wizkid ashafanya kazi na kina Chris Brown, ashafanya kana kina Davido, ashafanya kazi na wengi sana, Mapi Square hivyo, ambao pia ni wasanii ambao wana exposure, wanajulikana sana huko nje. Kwa Diamond kifupi, si mnyonge kihivo, ni msanii mkubwa sana, lazima tujivunie pia. Sasa tuangalie kwanza video afu tuone Juma Lokole aliandika nini hapo kwenye page yake ya Instagram. Kabla kuangalia, Juma Lokole anasema kwamba huyo Chris Brown mwambie apunguze shobo kidogo. Hapo ni klabu, kila mtu kaenda kufurahia. Asimwangalie sana msanii wangu. Hatutaki shobo please bro, hatutaki shobo. Alafu akapita kushoto na kimbia kwamba Chris Brown apunguze shobo, asiwe anamwangalia angalia sana Diamond. Wesa kwamba Dida akasema kwamba yani Diamond anacheza klabu moja na Chris Brown. Mimi niko hapa nachambana Instagram na Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa. Kiukweli mambo ni hatari. Sasa maskini Chris Brown wa watu yupo busy na mambo yake. Kwanza hamjui hata Mondi ni nani, halafu eti mnaleta shobo. Acha ujinga. Diamond hajafikia level za kujulikana kwa kina Chris Brown, miaka laki. Wasema jidanganye hivyo hivyo. Diamond ni mtu mkubwa sana. Usifikiri labda ni kama wasanii wenu wa Buza. Wasema kwamba msanii wako ndo mshabiki hapa, ndo shabiki wa Chris Brown, anampenda sana. Ndio maana ameenda hadi club after party kuenjoy muziki na Chris Brown. Sasa Juma Lokole, msanii wako ndo mwenye shobo. Sasa kuchukua video ili aonekane yupo na Chris Brown, atuambie sasa wapi Chris Brown ameposti yupo na Diamond, kajipendekeza. Diamond ndo ameamua kuposti hiyo video ili kutuaminisha kwamba alikuwa kwenye club moja na Chris Blaze. Wasa kwamba yani, alafu kute wanakataza kupiga picha hapo, wamehangaika hadi kupata hako ka video. Da, kina Davido kina Wizkid wanacheza nao kutwa, ila Diamond maskini wa Mungu amezoom kwa mbali, ndo ajue kwamba kuna levels na level. Umesema kwamba halafu sasa si ajabu hata huyo Chris Brown hajui hapo kama kuna Diamond. Wasema uchawi huo jamani, bora mwenzio yupo club pamoja na Chris Brown. Wewe msanii wako huyo Konde Boy aisha kuonekana wapi na msanii mkubwa wa nje. Umesema kwamba Chris anamuona kama muimba singeli tu, ukute anajiuliza, anajizuia Anajizuia kucheka tu, anaiona kama vile sura ya Mondi, anaona kama vile sura ya Sholo Mwamba. Yaani kifupi ni kwamba anamuona ni wahovyo sana. Sasa kwamba Chris Brown anajizuia kucheka tu jamani, ila Diamond hana chochote, hana mvuto wowote kabisa. Ndio maana Mwamba anajaribu kumwangalia kwa mbali. Wasi kwamba unaota wewe Mwamba. Christopher lakini sio Chris. Wasi kwamba tupumzishe bana. Sasa kati yao hapo nani yupo juu? Basi tu hutaki kusema ukweli. Lakini ukweli ni kwamba ndugu yenu ndo alikuwa amejipendekeza kwa mzee baba. Kwa sababu mmezoom kichwa cha Chris Brown hadi anaonekana kama Kibu Dennis. Yaani anaonekana mtu wa ajabu wakati ni jamaa mmoja HB kabisa. Kwa sababu ya kutaka tu kuonekana picha ipo karibu na video ipo karibu na Mondi. Mwamba hadi mmeharibu sura yake. Wasema ukisikia long distance relationship ndo hii sasa jamani. Yaani Mwamba yuko mbali sana lakini Diamond anang'ang'aniza aonekane yupo karibu na mshikaji. Wasema Diamond hapo alipo anapambana kuomba picha aje atuambie Insta. Bahati mbaya hata picha haijaonekana. Maskini wa Mungu ameishia kuchukua tu mwana ka video hako. Wasema kwamba jamani, nyie ndo mmeshoboka, mnachukua mpaka video baada ya kuona mko club moja na Chris Brown, alafu mnajifanya eti kugeuza mchezo. Wajinga wakubwa nyie. Kwa sababu Juma umesahau Diamond alisema sisi TZ ndio tunajitahidi kwenda mbele kwa wenzetu huko huko kwa kuwa tuko nyuma. Leo Chris Brown amshobokea Diamond. Hebu JUMALOKOLE acha basi ujinga. Hebu acha kuwa na adabu na wasanii wetu wakubwa wa dunia. Wasema nyimbo tu inapigwa inamtambua mmoja tu, kwani kwa nini msipige nyimbo zenu za Zuena kama kweli ni msanii mkubwa huko Marekani? Wasema kwamba cameraman alikuwa amerekodi anamrekodi Mondi au Chris Brown. Wasema vipi kama Breezy amjui Diamond ni msanii mkubwa? Wasema kwamba Juma hapo msanii wako ndo shabiki wa Chris Brown na yeye ameenda kule kumwangalia Chris Brown, manake ni mdogo sana. Wasema naweza kuzania ni Chris Brown, kumbe sio, yeye ni mpambe wake. Chris Brown anaongozanaga na vijana watatu wanaofanana nao ni hatari, unyoaji wa nywele hadi tattoo, tena sehemu za watu wengi akienda kama club etc. Watu wanavaa sare kuanzia kiatu hadi cheni na heleni. Ukitaka kumzuru unabidi ufanye uchunguzi wa kutosha. Jamani wa Tanzania. I say kwamba huyo si yeye ila ni fake. Sasa unayemzungumzia hapa ni Christopher au Chris Brown. Kama ni Christopher wa Bunyokwa basi fresh, lakini kama ni Chris Brown mtasubiri sana. Huyo anasema kwamba wewe ndo uache shobo bana, msanii wako ndo ana shobo, lakini yule Breezy hawezi kuwa na shobo na msanii mdogo kama Diamond. Wanasema yani mmefanya kuzoom hadi wakati hana hata habari na nyie, mna zoom ili aonekane. Ni aibu sana kwa kweli, ni aibu hadi naona mie maskini. Poleni, poleni sana jamani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema ni kwa subscribe, maana kila makingo unakusema mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kienda kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace. Ciao.